الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ومصطفاه من عباده وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru muumba wetu Jalla Jalaluhu, kadhalika baada ya kumswalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi illa ni kuregesha shukrani kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu aliyetukusanya mahali hapa leo, illa ni kuregesha shukrani kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu aliyetujaalia tumekuwa Waislamu, illa ni kuregesha shukrani kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu aliyetupatia neema mbalimbali tunazozijua na tusizozijua. Tusemeni alhamdulillah. Kadhalika tumswalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira ni wale wamchao Mola wao Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, Haipatikaniwi dini katika dini zote zinazojulikana ulimwenguni zijiitazo dini, haipatikaniwi hata moja ambayo imeijali jamii kisawasawa kama dini yetu ya Uislamu. Yaani dini zote ziliyoko pamoja na sheria wanazojitungia na kujiwekea, huyu hujiwekea sheria hizi, huyu hujiwekea mipango hii, huyu hujiita nabii, huyu hujiita sijui nani, pamoja na mambo yote, lakini hakuna dini ambayo yaichunga na yaijali jamii yake kama dini yetu ya Uislamu. Uislamu umekuja ukatufundisha namna ya Muislamu kuishi na Muislamu mwenzake, namna ya Muislamu kuishi na wazazi wake, namna ya Muislamu kuishi na marafiki zake, kuishi na ndugu zake, bali hata namna ya kuishi na asiyekuwa dini yake. Uislamu umekuja kutufundisha. Na ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amefariki, ameondoka ulimwenguni, lakini waliokuwa wakiishi naye katika mji mtukufu wa Madina si Waislamu watupu. Kulikuwa na ambao si Waislamu katika Madina, na Mtume akiishi nao na akijua kwenda nao. Ameyatoa wapi Mtume? Ameyatoa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu ndio aliyemfundisha Mtume namna gani utaishi na jamii yako. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Mumtahina, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Mwenyezi Mungu hawakatazi kuishi vizuri, kutangamana kwa wema na wale ambao hawawapigi vita katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, na kwenye majumba yenu hawaji kuwatoa, hawaji kuambia haya makazi si yenu, ondokeni. Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi Waislamu kuwafanyia wema, antabarruhum wa tuksitu ilaihim, maadamu wanaishi na nyinyi vizuri, maadamu hawaji kuambia haya haya, kuwafurusha makazi kwenu, maadamu hawana matatizo na nyinyi, Mwenyezi Mungu anawataka muwafanyie wema, Mwenyezi Mungu anawataka muwafanyie uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya uadilifu. Angalia haya mafunzo, Mwenyezi Mungu atutaka tuangalie wao. Hawa watuchukulia sisi vipi? Hawa bwana waishi na sisi kwa uzuri, majirani wazuri, kuanzia tuanze waje huku kwetu watake kuishi. Mwenyezi Mungu atuambie sawa, na nyinyi jukumu lenu kuwafanyia wema na uadilifu. Wakianza matatizo hapo, Uislamu sasa haukubali Muislamu kuonewa, lakini maadamu wanaishi vizuri na nyinyi, ni jukumu lenu kuwafanyia vizuri, na ile hali wao si Waislamu. Angalia hiyo jamii ambayo Uislamu unaijali, ni jamii yenye mchanganyiko wa dini, ni jamii yenye Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu awaambia Waislamu, tizameni wao, wakiwa wazuri ni jukumu lenu na nyinyi kuishi na wao. Bali katika hadithi sahihi muttafaqun alayhi ya Sayyidatuna Asma bintu Abi Bakr as-Siddiq, binti ya Sayyiduna Abi Bakr, siku moja anaeleza ye mwenyewe anasema, qadimat alayya ummi wa hiya mushrika, siku moja mamangu alikuja kwangu na mamangu ni mshirikina, ni mushrika bado hajasilimu. Mimi binti yake Muislamu, babangu ambaye ni Sayyiduna Abu Bakr ni Muislamu, lakini mama hajasilimu. Akaja kwangu anataka msaada nimfanyie. Asema mimi nikaingiwa na wasiwasi, lakini si Muislamu mwenzangu, isije ikawa kumfanyia msaada nafanya makosa kwa sababu si Muislamu. Asema fastaftaitu Rasulallah, nikaenda kwa Mtume kumtaka fatwa, kumtaka maelezo, anifafanulie naweza kumsaidia. Asema nikamwambia Mtume, qadimat alayya ummi wa hiya rafida, ya Rasulallah, mamangu amekuja na ana haja, ataka nimsaidie. Afa asilu ummi, ni muunge mamangu, yani nimpe, nimtatulie anaotaka kutatuliwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallama akamjibu jibu fupi linalofungamana na aya tuliyoitanguliza. Mtume akamwambia, naam, swili ummaki, nenda kamuunge mamako, nenda kamuunge. Maadamu ni mamako amekuja kwako, anahitaji msaada. Usiangalie kwamba la dini zetu lakini ni tofauti. Angalia ule ujirani, angalia ujamii, umama watosha kwamba ni mzazi wako, hilo likupe wewe kumsaidia hata kama wewe na yeye dini mbalimbali. Angalia Uislamu umetufundisha ni namna gani tutafungamana na jamii ambazo tumeungana nazo. Haya twayazungumza ndugu zangu kwa sababu jamii yoyote ambayo wewe waishi ndani yake ya kuhusu. Jamii yoyote ambayo wewe upo hapo ndani ya hiyo jamii inakuhusu. Usiseme shauri yao wale bana, wataangalia wao. Mimi muhimu Muislamu, khamsu salawati, si muasi Mwenyezi Mungu, na tui wazazi wangu, wao shauri yao. Hakuna cha shauri yao, inakuhusu. Kwa hiyo jamii ambayo uko ndani na hauijali jamii ile ni tatizo na ni kosa ambalo hiyo jamii iko ndani yake, ni lazima kutatuliwe kosa kama hilo. Uislamu umekuja kujali jamii. Kwa nini wewe uwe ndani ya jamii usijali? Kwa nini wewe uwe ndani ya mujtamaa usiwe na matatizo na mujtamaa yule? Yani shauri yao wataangalia wenyewe. Hapo ndio panapokuja tatizo, na ndio ambapo ni lazima tufunguane macho na tuelezane. Ndugu zangu Waislamu, katika makosa ya jamii, na hapa hatuzungumzii dini zingine, twajizungumzia sisi Waislamu kama Waislamu. Katika makosa ambayo yako katika jamii zetu, na sisi walillahi alhamdu tuamini kwamba dini yetu imezijali hizi jamii. Katika makosa yaliyoko katika jamii zetu, na sisi tunayaona na hatufungui mdomo kuyapinga makosa yale, ni kosa la kwanza linaloitwa adamu tanahi anil munkari, kutokatazana maovu. Kutokatazana maovu ni katika matatizo makubwa yanayoizunguka jamii yetu ya Kiislamu. Tunaposema kukatazana maovu, twamkusudia baba ambaye amemshuhudia mkewe nyumbani mara kwa mara, ishu na swala hataki kusikia swali, mke hataki, lakini baba mwisho akaona nishamwambia mara ngapi, hapa ilipofika shauri yake nitamwambia Mwenyezi Mungu nilimwambia, alafu atajitetea mwenyewe. Hakuna cha nitamwambia Mwenyezi Mungu, wewe bado ni muhusika hapo. Akiulizwa utaulizwa, utakayoyajibu hayakutetei kama. Tunaposema kutokatazana maovu, tunamkusudia baba na mama ambao wamewashuhudia watoto ndani ya majumba hawana kuswali. Watoto wakiamka usubuhi mbio, wakirudi jioni mashughuli, wakati wa kumwabudu Mungu hakuna. Watoto ambao hawataki kusoma dini. Lakini nitafanyaje watoto wangu? Mimi nishaambia nendeni madrasa nyinyi, nendeni mkatadhi mswali, baada ya hapo shauri yao wataangalia wao. Haya ni matatizo ambayo tunayashuhudia, bali wakati mwingine twawashuhudia wake zetu jinsi wanavyowanyanyasa wafanyikazi majumbani mwetu, lakini si wake zetu kimya. Twawashuhudia wake zetu jinsi wanavyowapeleka mbio wake wa watoto wetu wa kiume. Mtoto wetu ameoa, amesafiri, ametuachia mkewe, twakaa naye. Shuhudia mama anavyomzushia visa, anavyomletea matatizo. Lakini nikisema nitateta na mke wangu kwa sababu ya yule msichana wa kuja, siwezi kuteta na mke wangu kwa sababu yake. Mimi bora ni muunge mke wangu, ingawaja ndiyo mkosa. Haya na mfano wa haya ndiyo matatizo tunayoyaita adamu tanahi anil munkar, hatukatazani maovu. Wewe angalia leo ni mara ngapi tunaweza kuwa tunapita njiani kuja masjid, tumepita tukakuta vijana wacheza kamari.
Wameketi katika yale madude ya Kichina, huu wakati wa swala, lakini mtu mmoja ajiambia shauri zao, kwani wao hawana wazazi wale? Mimi si jukumu langu hilo, wataangalia wao wenyewe. Ni jukumu lako. Ni nani ambaye amepatiwa kibali na Mwenyezi Mungu akaambiwa wewe ndio tunkupa kibali, lazima ukaambie wale, wewe hatujakupa, si jukumu lako. Ni nani aliyopatiwa kibali hicho? Ni jukumu letu sote Waislamu kufanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametusifu katika Qur'an, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kilichofanya nyinyi muwe umma bora, sio fulani wengine wawe bora wengine si bora, nyote kwa pamoja. Kilichofanya muwe umma bora ni kwamba muamrishana mema na mwakatazana nini? Maovu. Hiyo ni sote Waislamu tufanya hivyo, hakuna ni hawa hawa hawamo. Hilo ni tatizo ambalo tuko ndani yake. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatueleza katika Qur'an kwamba jamii yoyote inayoshuhudia maovu yakiendelea halafu kimya, haikanyi, haikatazi, ni jamii inayostahiki kulaaniwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, jamii yoyote, Mwenyezi Mungu awazungumzia Bani Israil, asema lu'ina alladhina kafaru, walilaaniwa wale waliokufuru, min Bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Mwenyezi Mungu asema tatizo lao lilofanya walaaniwe, walikuwa hawakatazani maovu. Yani mtu atamwona mwenzake yule, shauri yake, atamwona mwingine huyu yuenda huko, shauri yake. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu. Hiyo ni nafsi ya Qur'an. Walipokuwa hawakatazani, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Walilaaniwa. Itoshe hii aya kwamba ni muhimu jamii zikatazane maovu, wa illa laana ikishuka itawachapa wote, watalaaniwa. Mbali na kuwa jamii isiyokatazana maovu yastahiki laana, kadhalika yastahiki adhab. Laana, adhab ni vitu viwili mbalimbali. Laana ni kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, adhabu ni kuadhibiwa kuanzia hapa duniani. Angalia katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, anasema Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril ende akaangamize kijiji. Alimwambia ikhsif biqaryati kadhaa wa kadhaa, Jibril nenda kile kijiji kadhaa kile, angamiza, didimiza hicho kijiji. Jibril akaenda. Akifika katika kijiji, kabla ya kudidimiza, akagundua kuna mtu mmoja mwema yuko katika banda lake mwenyewe, hana habari na mtu mwenyewe. Subhanallah, inna lillah, kilio kila mara, la ilaha illa Allah, ni mtu wa ibada kweli kweli. Jibril akaona lakini kwa kukididimiza yuko huyu. Akarudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, amwambia ya Rabbi, kweli waweza kukiangamiza kijiji ambacho kina waumini 100? Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, siwezi. Akamwambia je, kikiwa na waumini 90? Mwenyezi Mungu akamwambia siwezi. 80 siwezi kukiangamiza. 70, ikawa Jibril yuiteremsha ile idadi mpaka akafika, je, kama kuna muumini mmoja? Mwenyezi Mungu akamwambia pia siwezi. Akamwambia ya Rabbi, yuko pale basi. Ikiwa muumini mmoja huwezi kukiangamiza, yuko pale. Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, akamwambia bihi fabda, rudi na ukirudi yale maangamivu anza naye, yani pale alipo yeye somba, nenda mbele, anzia kwake. Jibril akashtuka, ya Rabbi, baada ya kuwa anajaribu kumtetea tena wanaambia nianze kwake. Mwenyezi Mungu akamwambia innahu lam yatama'ar wajhahu fiya yawman qattu, nakwambia uanze kwake kwa sababu hajawahi ngaa kubadilika uso, ule uso kubadilika rangi kwa kukasirika kwa yale anayoyaona maovu. Yani aona maovu yafanyika, kukanya hakanyi, basi hata kuudhika pia haudhiki, ni sawa tu kwake. Mwenyezi Mungu amwambia hata uso haujawahi mbadilika Kwa kukasirika kwa yale anayoyaona maovu yakiendelea, hajawahi, basi ukianza anza naye. Hii inaonesha lilikuwa jukumu lake yule bwana, kwa sababu yuko katika hiyo jamii, lilikuwa jukumu lake kukataza, akaona haina wasiwasi wowote. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akatuambia, ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi thumma yaqdiruna ala an yughayyiru thumma la yughayyiruna illa yushiku an ya'ummahum Allahu bi'iqab. Jamii yoyote kunaofanyika maovu ndani yao na wana uwezo wa kuyaondoa, lakini hawaondoi. Maovu yanaendelea, wanayaona, kuondoa waweza, lakini hawaondoi. Mtume asema illa yushiku an yaummahum Allahu bi'iqab, Mwenyezi Mungu karibuni atawaenezea adhabu wote, na adhabu ikija haichagui. Ndivyo hadithi ya Mtume inavyosema. Mwenyezi Mungu akiteremsha adhabu, asaba aladhabu man kana fihim, wote ndani. Thumma bu'ithu ala a'malihim, siku ya kiyama ndio mkifufuliwa utaulizwa, wewe ulikufaje? Wewe ulikufa wapi? Ilikuwaje na wewe? Lakini katika maangamivu nyote mtaingia ndani. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwamba tutayaona maovu yaendelea tunyamaze, ni kuwapa nguvu wale wanaoyafanya. Kwamba tutaona maovu yanaendelea tupite tusishughulike, ni kuambia wale kesho, leo kama mlikuwa 10, kesho kuweni 20. Ni jukumu letu tukiwa katika jamii kuelezana na kufafanuliana, kwa sababu hizi jamii zinatuhusu sisi. Hizi jamii sisi ni part ndani yake. Tusipofanya lolote, basi adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija tuko ndani, kisha siku ya kiyama ndio kila mmoja atakwenda na hisabu yake, lakini kama maangamivu tuko ndani. Mwangalie Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa baada ya kuvukishwa katika bahari, yeye na Bani Israila walipovuka, Mwenyezi Mungu akawaneemesha mitihani tele. Mwisho akaambiwa nini? Bani Israila hamuna makazi, hamuna makazi hivi sasa, lakini nendeni mtapata kijiji kule, hicho kijiji ingieni, ishini hapo. Wakaenda, wakifika kijiji hakiingililiki, kina mijitu kweli kweli ambayo ni mirefu imekwenda juu, mijitu iliyoshiba. Mwenyewe wakamwambia Nabii Musa, bana, hatuingii, nenda we na Mungu wako piganeni, mkipata ushindi twambieni, ndio tutaingia hapo, lakini watu wale sisi hatwendi. Mwenyezi Mungu akawapiga adhabu, wakawa wanazurura kutafuta kijiji hawapati, wanakwenda wanakwenda, hakuna kijiji. Wanafika mahali wanaona moshi ule wafukafuka, ule ni mji ule. Wanaambiana, lakini kwa kuwa jioni, tusiingieni kuwaingilia wenyewe usiku, tulaleni hapa hapa, asubuhi tuingieni. Wakilala, wakiamka asubuhi hakuna kijiji. Walifanya shughuli hiyo miaka takriban 40. Nabii Musa yuko na wao. Kosa la Nabii Musa ni nini? Lakini kwa kuwa Nabii Musa yuko katika hiyo jamii, walipopigwa adhabu hiyo ya kuzurura, ili alikuwa ndani na yeye alikufa katika miaka hiyo, alikufa katika miaka ya tihi ya kupigwa na tetea, watafuta mji hawapati. Nabii Musa umri ulimalizikia hapo, na ni mtumi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kaif mimi na wewe ambao twayaona maovu yaendelea, tunyamaza, kisha tusema hatuhusu, yanatuhusu, na tusipokataza Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakwenda kutuuliza. Pamoja na dhiki ya wakati, lakini tutaligusia na jambo la pili, na tulikuwa azma yetu kuzungumza matatu. Tatizo la pili la jamii, ndugu zangu, ambalo tunaliona alafu ni kuzungumza urongo. Urongo ambao ndio wali, urongo ambao ndio kinywaji. Bila urongo hakuendi. Mpaka imefika mahali ukisema jamanini, urongo haufai, mtu anaweza kujiuliza moyoni, ingaja hakwambii, lakini ajiambia, mimi kweli naweza maliza siku nzima au masaa 5 bila kuzungumza urongo? Kweli yawezekana hiyo? Yani imefika mahali imechanganyikana na maisha yetu. Kwa hiyo ukisema jamanini, Uislamu umekataza urongo, mtu akwambia kutoka moyoni ni kweli, lakini haiwezekani kwa wakati wetu wa sasa. Nani alosema haiwezekani? Nani alosema haiwezekani? Mwenyezi Mungu hatukatazi jambo ila kwamba tuweza kujiepusha nayo. Msikurubie maovu, ni kwamba twaweza kuishi bila kukurubia nini? Maovu. Msiseme urongo, msinywe tembo, tunaweza kuishi bila kunywa tembo.
Msiseme urongo, tunaweza kuishi bila kuzungumza urongo. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotufunza. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab, mrongo Mungu hamtaki. Katika hadithi Mtume atuambia jizoesheni ukweli, ukweli wapeleka kwenye mambo mema, mambo mema yapeleka janna. Jiepusheni na urongo, urongo wapeleka kwenye mambo maovu, maovu yapeleka motoni. Mtume atuambia katika hadithi. Na kibaya zaidi ni afadhali, ingawaje hakuna afadhali, lakini ni afadhali ule urongo ungebakia nao wewe peke yako, ungejifanyia wewe ukaudanganya moyo wako, kuliko ule urongo kueneza kwa watoto ndani ya nyumba, urongo kumfundisha mke ndani ya nyumba, urongo kuwafundisha marafiki, kuliko hilo. Leo hii tusema urongo si sisi, hata watoto pia tuwafundisha urongo, na tukisema urongo ni sote tumo ndani, hakuna kwamba yule yumo yule hayumo, ni jamii yote yahusika katika hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tulaqinu auladakumul kadhiba fayakdhibu, musiwalakinishe watoto urongo, watasema urongo. Kumlakinisha mtoto ni ile hali wafanya mambo ya kirongo, anakuona alafu naye atakwenda kufanya. Yaani ulipigiwa simu uko nyumbani na ulipopokea ukasema uko kazini, na yeye yuko hapo, anajiambia moyoni, kumbe hata mimi naweza kuwa nimetoka shule nyumbani sijafika, nikaenda zangu mitaani. Nikifika nyumbani nikaulizwa, nikasema nilikuwa shule, kwa sababu baba huwa yuko huku kwenye simu asema yuko huku, na mimi pia naweza niwe huku kwenye simu sema yuko kule. Hukumwambia sema urongo, lakini umemlakinisha ule urongo. Ndio katika hadithi Mtume akasema, la tulaqinu nnasa alkadhiba fayakdhibu, musiwafundishe watu urongo, atasema urongo. Fa inna bani Yaquba, kwa sababu watoto wa Nabii Yaqub lam ya'lamu, walikuwa hawajui anna dhiba yakulu nnasa, kwamba mbwa mwitu hula watu. Mtume asema katika hadithi iliyotajwa na Imam Suyuti katika Durrul Manthur, watoto wa Nabii Yaqub walikuwa hawajui kwamba mbwa mwitu ana uwezo wa kula mtu. Wao walichokijua mbwa mwitu atakula mbuzi, atakula kondoo, atakula ng'ombe, lakini kumla mtu walikuwa hawajui. Falamma laqanahum abuhum, baba aliposema hilo, kadhabu, ndio waliporudi walisema urongo. Faqalu akalahu dhibu, wakamwambia baba Yusuf aliwa na mbwa mwitu. Baba ndo alianza kusema. Alianza vipi? Nenda katika suratu Yusuf. Watoto wamemfuata baba, baba tupe ndugu yetu twende naye, tupe Yusuf twende naye. Wakamwambia Nabii Yakubu akawaambia watoto, innahu la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an yakulahu dhibu, mimi jamanini naogopa nyinyi mkienda naye ataliwa na mbwa mwitu. Alianza kusema. Watoto hawajui. Walipokwenda wakaanza tumuue, wale tusimuue, tumfanyeni nini? Wakajadiliana, mwisho baba alisema huyu aweza kuliwa na nani? Mbwa mwitu. Tukirudi tuseme aliwa na mbwa mwitu. Wakarudi jioni, wajau abahum ishaan yabkun, jioni wakarudi na vilio, kila mmoja yualia. Wakaanza kumwambia baba, inna dhahabna nastabiqu, sisi tulikuwa katika mashindano, huyu arusha hii, huyu afanya hii. Watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwacha Yusuf atulindie mizigo, na mizigo iko mahali safe, iko mahali salama. Faakalahu dhibu, sisi tuko kule twashindana, huku Yusuf akaliwa na nani? Mbwa mwitu. Wama anta bimuminin lana, twajua baba hutuamini, walau kunna sadiqin, lakini sisi ni wa kweli. Na wanazungumza urongo. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia msilakinishe watu. Unaweza fanya kitendo cha urongo pale, mtu akakushuhudia akachukua lile funzo akaenda akaliendeleza sehemu nyingine kwa ajili yako, ikawa kunaendelea mambo ya urongo kwa kile ulichokifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Na jamii yoyote inayozungumza urongo itafaulu wapi? Ikiwa urongo ndio chakula, wapi itafaulu jamii hiyo? Ikiwa urongo ndio kinywaji, wapi itafaulu jamii hiyo? Jambo la mwisho ndugu zangu ni kudharauliana. Kudharauliana, yaani tuko katika wakati ambao wenye kusema watu fulani, yule akisema Antoa wapi mdomo wa kusema bana? Yule mamake si fulani na babake si ni fulani, yule atasema nini mbele yetu? Nani aliokuja kukwambia kwamba katika Uislamu, katika dini yetu wa kuzungumza ni watu fulani? Ni nani? Ni jukumu letu kuzungumza na kukatazana. Hakuna huyu wala huyu. Ikiwa huzungumzi ni wewe mwenyewe tu kupenda kuzungumza, lakini ya kuhusu bado kuzungumza. Lakini jambo la kudharauliana, angalia katika kile kisa tunachokieleza, alipokuwa Sayyiduna Bilal, na sote twajua Bilal weusi wake ulikuwa sio weusi wa kubahatisha, ni mweusi ule sasa. Alipokuwa Sayyiduna Bilal ateta na mmoja katika Waislamu na kukosana kuko, lakini wote hawakosani, wakaendelea makosana, maelewana, wakaanza kujibizana. Yule mmoja likamtoka neno akamwambia Bilal, niondokee hapa, yabna sauda, mtoto wa mama mweusi. Akamwambia Bilal, nikamudhi mimi nimeingia katika dini ambayo haina mambo ya rangi, haina mambo ya ukabila. Huyu bado kumbe ana mambo haya. Kenda akashtaki kwa Mtume, na Mtume alikuwa akimpenda Bilal. Mtume akamuita yule sahaba akamuuliza, asababta Bilalan, wewe na Bilal mumejibizana? Akamwambia naam. Madha qulta lahu, Mtume amwambia ulimwambia nini Bilal? Akamwambia Rasulullah, mimi nilimtajia mamake, na siku zote watu wakigombezana utajiana wazazi. Mtume akamwambia innaka mruun fika jahiliya, wewe bado una tabia za kijahilia. Akashtuka, Rasulullah, Uislamu huu wote niloushika bado nina ujahilia? Mtume akamwambia naam, bado una ujahilia, mambo ya rangi, mambo ya ukabila, mambo ya sijui nini, una ujahilia. Akamwambia Bilal nisamehe. Bilal amwambia nishakusamehe zamani. Amwambia sitosheki kwamba umenisamehe kwa maneno, mpaka nione kitendo kwamba umenisamehe. Bilal amuuliza kitendo gani? Amwambia chochote, kama ni kunipiga, kama ni nini. Bilal amwambia la, ninakusamehe. Yule bwana akakataa, amwambia ni mpaka nilale chini mimi, halafu wewe Bilal unikanyage kwenye uso wangu na huo